Kama utauona maana ufanyie kazi.
Badilika Kiredio, huo sio mwenendo mzuri ambao unakwenda nao.
Hiyo tabia ambayo unazungumzia hapo, unaona nibadilike? Naweza kubadilika? La, ungekuja na kilo ya unga. La, ungenijia na mavazi. La, ungenijia na kitu ambacho kimoja tu cha kufanya Kiredio. Shika hichi, badilika. Hata siku moja hujapata msaada wote kwenye familia yangu. Lakini leo wewe unasema badilika, badilika kwa maneno. Huenda nikabadilika? Unadhani siwezi kubadilika? Lazima niendelezee na msimamo wangu huu huu ili niweze kuitunza familia yangu na mimi mwenyewe nikibidi nivae vizuri kama msichana nipendeze. Nisikilize. Haya maisha yangu mimi ni maisha yangu mimi, sio maisha yako. Acha kunifuatilia katika maisha yangu. Na nilishakwambia hapo kabla kuwa usije ukanikera, lakini naona umenikera. Bro, fuatilia maisha yako sana familia yangu. Siku nyingine ukirudia, sitokusamehe, tutagombana zaidi ya hapo. Mbwa mmoja wewe.
Shimo la taka. Kiredio alikuwa mzuri kama ua, lakini njia yake haikuwa sahihi. Aliingia kwenye ndoa za watu kimya, akaacha machozi ndani ya familia. Wake kwa waume wakaanza kugombana, mapenzi yakageuka kuwa chuki. Moto aliowasha kwenye nyumba za watu uliacha majeraha yasiyopona. Hii ni hadithi ya Shimo la Taka, maisha yaliyogeuka kuwa funzo. Aliharibu ndoa za watu wengi, leo dunia imempa jina hilo, Shimo la Taka. Maisha yaliyogeuka kuwa funzo, aliharibu ndoa za watu wengi, leo dunia imempa jina hilo.
Ah, bro.
Naam.
Samahani nakuomba.
Ndio.
Ah, habari.
Salama.
Kuna machache naomba tuongee kama hutojali, na ndio maana nimekuita.
Ndio.
Unaweza kujiuliza kwa nini nimekuita, pia kuniona nipo katika hali hii. Wewe ni kama ndugu yangu, na watoto wa kiume siku zote ni kama ndugu, kwa sababu hata kama hatujuani tunaweza kusaidiana. Likawa lako langu, langu ni lako.
Ndio.
Naomba nikuulize, yule ni mpenzi wako?
Ya, ni mpenzi wangu. Vipi? Unamjua?
Mimi unavyoniona nilishakanyaga mavi. Sasa sikutaka nawe pia upitie njia hiyo hiyo na ukakanyaga hayo mavi. Naweza nikakusaidia kuepukana na hayo mavi. Hii hali ambayo unaniona nayo sio kwamba nimeipenda au nimedhamiria kwa hivi.
Ndio.
Na Mungu humpa mwanadamu chochote ambacho anaweza kumuomba, japokuwa atachelewesha, ila atampatia. Lakini hamna mwanadamu yoyote ambaye anaweza akamuomba Mungu ulemavu hata siku moja.
Umekuwa ukiongea maneno mafumbo sana daktari. Ingia kwenye pointi.
Ndugu yangu, mwanamke ambaye upo naye wewe, hata mimi nilikuwa naye, na hii hali ambayo unaniona nayo, yeye ndo ambaye amenisababishia.
Kiredio alikuwa mzuri kama ua, lakini njia yake haikuwa sahihi. Aliingia kwenye ndoa za watu kimya, akaacha machozi ndani ya familia. Wake kwa waume wakaanza kugombana.
Sasa hizi ndugu zangu.
Salama dada, shikamoo.
Marahaba, hujambo za siku?
Kwema shemu.
Kwema kabisa. Samahani mdogo wangu, nilikuwa naomba niongee na mama kidogo.
Sawa dada, hamna shida.
Sogobo, nimemtoa mkeo, nataka kuongea na wewe. Sogobo, hivi unajisikiaje kuambatana na mke wako pamoja?
Najisikia vizuri. Unamaanisha nini kuuliza hivi?
Nimekuuliza hivyo ikiwa na maana yangu. Yaani kama unavyojisikia vizuri wewe na yeye mwenyewe na mkeo vile vile anajisikia vizuri. Sasa kwa nini unahangaika na Kiredio? Na unajua kabisa Kiredio ana sifa mbaya hapa mtaani. Ni mwanamke ambaye anazoazoa, yeye hajali. Watu wanamuita majina yote, Shimo la Taka, majina kila design wanamuita. Uone kama unamtia aibu mkeo?
Sister, nimejua nilipokosea, ndio maana nimeamua kurekebisha mapema kabla madhara hajanifika kwenye familia yangu.
Hilo unaloongea huwa unamaanisha au unaongea tu kunipamba?
Siwezi ngakuona unaenda katika sehemu ambayo mimi nimepita na nimeshaumia, na nikuone wewe unaenda sehemu hiyo hiyo ukaumie.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Hivi wewe unanichukuliaje?
Nakuchukuliaje kivipi kwa mfano?
Hivi mnavyonichukulia mimi mtaani, mimi watanichukuliaje mimi?
Ndio atakuchukuliaje? Atakuchukuliaje kimfano ni kivipi yani? Hebu funguka. Yaani unamaanisha nini mpaka sasa sijakuelewa? Mambo hujapana shaka unanipanikisha.
Nisikize, huko mtaani kote naheshimika. Nikipita najiona mimi ndo mwanaume shupavu. Kumbe kila ninavyopita hivi watu wananinyosha kidole hivi. Wanaona ile inajifanya kwamba kijana staarabu, kumbe ni maneno ya kisherati. Wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi sio malaya kama nilivyokuwa malaya wewe, sawa?
Eti malaya. Hii malaya unamjua wewe? Au unasema tu hapo? Malaya wewe, malaya mimi. Hao vijana uliosikia ni kweli, sio uongo. Kwa sababu kama uliweza kuja nikakupokea na hao wengine vile vile niliwapokea. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje kwa mfano?
Labda nikwambie kitu kimoja. Au uliozoea kuwachezea huko sio mimi. Mimi sio mtu wa kuchezea hata kidogo. Na haya maji uliyoyavulia nguo na utayaoga.
Kwani wewe nani? Wewe ni mbwa kama mbwa wengine. Wala unisumbui. Alafu sababu hiki kuachika. Kama wewe ulikuja na wengine watakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi haya maneno yako au kama unapiga kelele.
Toka mbele yangu mshamba eh.
Mshamba, mshamba wewe. Muangalie kwa mwembamba kaa stiki. Muangalie vile. Eti mwanaume katika wanaume mwanaume nilikuwa na tu huruma alafu unajikuta star.
Wakachoka, machozi yakawa mengi kuliko maneno.
Mbwa mkubwa wewe.
Wakamwambia ondoka, utafute njia yako.
Kwa sasa hivi nimeamua nitulie na mke wangu. Kwa sababu nimeamini kwamba mke wangu ananipenda sana. Sasa haya anayomfanyia sio mazuri. Kwa hiyo nimeamua sasa hivi niachane na mambo yote, nitulie na mke wangu tu. Kwa hiyo ondoa shaka. Kwa hiyo mimi na Kiredio sasa hivi hatuna chochote kinachoendelea, nimeamua kuachana naye. Sawa dada,
Hivyo basi mimi nakushauri kitu kimoja. Mpende mkeo. Sasa hivi kuna magonjwa mengi sana. Mpende mkeo, mtengeneze familia ambayo iliyo bora. Achana na wewe Kiredio. Kwa mimi nilikuwa nakushauri tu ndugu yangu, achana na wewe Kiredio, mpende mke wako, tengeneza familia yako iliyo bora.
hamna shida. Mimi pia nimefurahi kwa kunikumbusha, kwa sababu watu wazima kama nyinyi mkiona makosa yanaendelea ni vyema kurekebisha mapema kabla vijana hawajaangamia. Ila usiwaze, mimi nimependa pia.
Haya, mimi naondoka ndugu yangu. Tutaonana siku nyingine.
Ah, sawa, asante.
Hakujali hatari ya maradhi, mwisho mwili wake ukaanza kudhoofika, na wengine wakapata maumivu pia. Watu wakamkimbia kwa hofu, marafiki wakageuka wageni. Ndipo dunia ikaanza kumuita kwa jina la Shimo la Taka. Nyumbani kwao wazazi wakachoka, machozi yakawa mengi kuliko maneno. Wakamwambia ondoka, utafute njia yako.
Kama ua, lakini njia yake haikuwa sahihi. Aliingia kwenye ndoa za watu kimya, akaacha machozi ndani ya familia.
Nisikilize binti, naomba uachane na mdogo wangu mara moja, sawa? Wewe unajiita sijui shimo la taka sijui nini. Sasa mimi nitakugeuza utakuwa shimo la choo. Unanielewa vizuri? Naomba uachane na mdogo wangu. Mimi sitaki masiara. Sitaki kabisa, na hapa naongea na maanisha. Sijui unanielewa?
Nisikilize nikwambie. Huyo mdogo wako unayemzungumzia hapa, kumbuka mimi sikumfuata ila ndo alinifuata. Na kuachana huyo mdogo wako ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mimi sikumfuata ila alinifuata yeye.
Kumbuka natumia gharama kiasi gani ili kumsomesha mdogo wangu ili apate kufikia kwenye ndoto zake.
Nisikilize nikwambie. Tena niwie lazi. Hilo shimo la taka umenipa wewe, ni jina lako wewe hilo la mtaani, lakini mimi jina langu naitwa Kiredio TZ. Tafadhali sana usiniharibie jina langu. Umenielewa? Kwa sababu kwa kuwa mdogo wako mimi sikumfuata ila alinifuata. Kuwa na hekima kwa sababu wewe ni ifi yangu. Ila ingekuwa ni mtu mwingine ningeshamzibua vibao.
We koma.
Koma ni alama ya mkato binti. Na Yesu umenielewa. Na huyo mdogo wako unayemzungumzia hapa, kama ungekuwa na msimamo, basi mdogo wako asingekuwa na mambo ya ajabu, asingetongoza hayo mashimo ya taka. Lakini inavyoonekana we binti, mdogo wako huna malezi bora kwa mdogo wako. Ninachokuomba hapa, naomba usinizoee. Mimi usinikomeshe wala usinionyeshe hata siku hiyo hata siku moja. Ili kitaka nikuone wewe ni mwamba, kamuonye mdogo wako. Dili na mdogo wako ila usidili na mimi kwa sababu mimi sikumfuata mdogo wako. Natumai umenielewa. Nimekujibu hivi kwa kuwa nakuheshimu, ila ukirudia sintokusamehe.
Kiredio. Kiredio, nisikilize kwa makini. Na kuonya. Na hii iwe mwanzo na mwisho, na kuonya tena na kuonya vikali nikiwa na maanisha. Umesikia? Nikiwa na maanisha. Kwa tabia yako wewe, wewe ndio ulomfuata mdogo wangu. Kwa tabia yako inajulikana mtaa mzima huu. Tabia yako inajulikana mtaa mzima, nani asiyokujua wewe? Hivi wewe una uwezo wa kushindwa hata kumtongoza mwanaume wewe? Una uwezo mzuri sana. Usimlaghai mdogo wangu mimi, kawalaghai hao wengine.
Sawa, mimi nimekuelewa kama unavyosema. Na kila aina ya ushawishi kwa mwanaume yeyote yule lijali, kila nitakapopita hawishi kunitongoza. Hivyo mdogo wako mimi sikumfuata na alishawishika hivyo hivyo. Kwa hiyo nataka kumtoa mdogo katika mwili wangu mimi, basi ongea naye, kaa naye vizuri na umuelewe. Na usichokijua ni sawa na usiku wa kiza. Mimi unavyoniita shimo la taka, basi iko siku moja utakuja kuniita wifi, tena mwanamke ambaye ni wa ndoa kabisa kwa mdogo wako. Ng'ombe mkubwa. Na leo una bahati. Yaani una bahati kwa sababu ni wifi yangu. Ila ingekuwa mtu mwingine kuniambia maneno kama hayo, yaani ningekupiga mpaka ungeshangaa.
Shimo la taka. Kiredio alikuwa mzuri kama ua, lakini njia yake haikuwa sahihi. Aliingia kwenye ndoa za watu kimya, akaacha machozi ndani ya familia. Wake kwa waume wakaanza kugombana, mapenzi yakageuka kuwa chuki. Moto aliowasha kwenye nyumba za watu uliacha majeraha yasiyopona. Hii ni hadithi ya shimo la taka, maisha yaliyogeuka kuwa funzo. Aliharibu ndoa za watu wengi. Leo dunia imempa jina